Kwa jina naitwa Dennis Leonard. Kwa siku ya leo naenda kuelekeza ni jinsi gani ya kufungua YouTube channel yako step by step. Na baada ya kufungua YouTube channel yako ni jinsi gani ya kufanya setting au kuweka wallpaper yako ndani ya channel yako na mambo mengine yaweze kuendelea. Hi, karibu tena katika channel yangu, kwa jina naitwa Dennis Leonard. Kwa wewe ambao hujasubscribe, ningependa usubscribe. Tunakumbuka kwamba huu ni mwaka 2022, lakini siku ya leo nimependa kuletea application ambayo kwa wewe ambaye utapenda kufungua channel mwaka huu 2022, ni vitu gani ambavyo unahitaji ili uweze kufungua channel yako ndani ya YouTube. Mimi nakwambia kufungua channel ndani ya YouTube ni process ambayo ni rahisi zaidi kuliko kufanya kitu chochote, kwa sababu wengi wamekuwa wanajiuliza ni jinsi gani wanaweza kupata profile yao au kupata channel yao ndani ya YouTube, ukilinganisha na kwamba wanapoambiwa kwamba kufungua channel ndani ya YouTube lazima ulipie ili uweze kuwa na channel. Hapana. Process ya kufungua channel ndani ya YouTube ni process ambayo ni rahisi zaidi. Shida ambayo inaonekana hapa katika kufungua channel ya YouTube ni katika kufanya setup ya channel yako. Tukumbuke kwamba kwa wewe ambaye una subscribe channel za watu wengine, moja kwa moja tayari una profile, au kwa wewe ambaye una comment channel za watu wengine au video za watu wengine, tayari una profile au una YouTube channel yako. Shida ni kufanya setup ya channel yako. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kufungua channel yako ya YouTube mwaka 2022, kwa wewe ambaye unaanza kwa bajeti ndogo sana ya Kitanzania, ni simu ndogo na earphone ndogo. Ukiwa na simu na earphone yako ambayo unatumia kusikiliza muziki, inakuwa rahisi zaidi kufungua channel yako na kuweza kuanza kufanya production ya video zako. Kwa nini nakwambia simu yako ya smartphone na earphone? Kwa sababu ndo zana ambazo ni rahisi zaidi kutumia na kuanza kueditia vitu vyako. Haya mambo mengine tuendelea kuelekezana mbele ya safari, lakini kwa sasa nataka nikuelekeze step by step. Cha kwanza, tunaanzaje kufungua channel yetu? Cha pili, tunatumia nini, vitu ambavyo unatakiwa kutumia ili uanze ku host channel yako. Cha tatu, utafanyaje ili kuendeleza channel yako zaidi. So ungana nami katika channel yangu, usisahau kusubscribe.